Ehe.
Kwa hivyo mkiachana akusaidia, atakusaidia, lakini baadaye utayasikia kwa wengine. Ataenda kuhadithia wengine kwamba huyu fulani ndugu, rafiki yangu hapa kila mara nijia kuomba chakula, kuomba hiki, kuomba kile.
Ehe. Mhm.
Wewe hukutaka hivyo. Ili ilikuwa akusaidie na iwe siri yako na yake.
Mhm.
Kwa hivyo ni kusema siwezi kukuomba wewe Sakubimbi, wacha nikae na shida zangu.
Mhm.
Lakini kwa vile nimekutabua wewe Sakubimbi, sitakuomba tena, afadhali nife njaa.
Mhm. Ah, labda unaweza kugani kidogo kwenye ni aya ya kwanza, siakani ya wahenga, maneno walotamka, walisema walokonga, mbwa akitaka vuka, hajitupi kwenye janga, ni ukurasa wa 12.
Naam. Naam.
Hajitupi kwenye janga, majini akazimika, kwako sitamani vuka, kwako sitamani vuka, Sakubimbi sikuombi. Na kariri yaninyonga, haya yaliyonifika, nikajiona mjinga, mwepesi kuhadaika, vile ulivyoniganga, nikubali ushirika, heri nife kwa shabuka, Sakubimbi sikuombi. Ujirani tulijenga, urafiki ukawaka, kufaana kwa matanga, na harusi zikifika, sikuweza kukutenga, nawe kwangu kubanduka, sitaki kuyakumbuka, Sakubimbi sikuombi. Jamii imenitenga, yadai nimepotoka, milango wanaifunga, kila kwao nikifika, kwao umenisimanga, roho nikaathirika, sitaki kunufaika, Sakubimbi sikuombi. Mbona hukunipa mwanga, niweze kubadilika, ya nyumba mambo ni kunga, si vyema kudhihirika, wadai na tangatanga, kuomba nikizunguka, nachagua kusumbuka, Sakubimbi sikuombi. Wasema naomba kanga, sina cha kujifunika, baridi inanitwanga, nguo zimenichanika, wadanganya na kuringa, kwa nia ya kuswifika, buriani mshirika, Sakubimbi sikuombi. Madai ninayapinga, ulosema si hakika, eti kwangu sina kinga, chumba changu changuka, mvua kwangu ni janga, nayahofia masika, malazi sinipe kaka, Sakubimbi sikuombi. Masomo umejifunga, matope wajanipaka, waamba naomba unga, similiki cha kupika, ningalikula mchanga, walai ungenicheka, niache yanifike, Sakubimbi sikuombi. Ni kitu ambacho kilitukia maishani mwako, kwa sababu umeandika na hisia nzito sana. Sitaki kitu chochote kutoka kwako wewe Sakubimbi.
Hisia, naam, hisia ni nzito, na katika utunzi wa mashairi huwa tunazingatia sana, aidha kuna mambo umeyapitia wewe kama mtunzi, na wakati mwingine wakati unapokuwa mtunzi na Mungu akakujalia na kile kipawa cha utunzi, anakuweka katika, ni kama anakuweka katika jukwaa pia.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. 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 Naam.
Una jukwaa ambapo unajipata umeketi peke yako, unaangalia ulimwengu na malimwengu, vile watu wengine wanafanya, vile mambo yanayotendwa katika ulimwengu.
Mhm. Naam.
Hiyo sasa ndio awamu ya pili. Awamu ya kwanza tumesema mambo ambayo yamenitendekea mimi.
Mhm.
Awamu ya pili ndio sasa tunasema wewe umejikalia kwenye ulingo, unaangalia mambo yanavyoendelea ulimwenguni na kutunga kutoka hapo sasa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Hii mambo ya Sakubimbi siwezi kusema lakini nimechunguza kwa undani na nikapata inaathiri watu wengi sana.
Ehe. Kweli.
Ya, sio lazima iwe ni mimi mwenyewe ambayo nimepitia, lakini ni mambo ambayo yanatendeka na yanatendeka kila siku.
Mhm. Mhm.
Marafiki wote si marafiki, kuna marafiki ambao ni wanafiki.
Mhm.
Kwa hivyo sio kusema rafiki yeyote ni mtu ambaye unaweza amini.
Mhm.
Kuna marafiki ambaye utaamini, lakini ukishamjua utajua hali ya kukaa naye.
Aha.
Kwa sababu kama unasikia sasa hata mwandishi hapo anasema afadhali nile mchanga.
Mhm.
Yeye ametamani hata akule mchanga, hata kama rafiki yake ana chakula cha kutosha na kuzaza.
Mhm.
Naam.
Ili asimuombe tu huyo Sakubimbi.
Ili asimuombe yule kama hakuna mtu mwingine yeyote wa kuomba.
Naam, hapo umetufunza neno jipya, natumai wengi hawakuwa wanalifahamu ya kwamba wale marafiki wanafiki, Sakubimbi. Ni tukio gani la kibinafsi au la kijamii ambalo limetukia moja kwa moja na umeliandika hapa kwenye diwani hii ya Kito cha Thamani?
Tukio ambalo limetokea mimi ama mtu yeyote,
Huenda mtu yeyote tu, lakini limetukia kikweli moja kwa moja katika maisha ya hali halisia.
na yanatokea na yanatangazwa, tunasikia na tunaelewa.
Naam. Ehe.
Kuna shairi moja hapa ambalo linanifurahisha sana. Na shairi hili ni shairi, tukiangalia shairi nambari 93. Wacha tutumie nambari ya shairi, imo kule karibu mwisho.
Naam. Mhm.
Inaitwa Mwana Mkosa Mama. Shairi nambari 93 kwenye diwani, Mwana Mkosa Mama.
Naam. Mhm.
Ukiangalia shairi hilo kwenye diwani hii, kitu cha kwanza kitakuvutia
Mhm.
ni picha. Na sijui utatueleza unaona nini kwenye ile picha.
Naona mtoto mdogo na huyu ni mbwa.
Naam.
Pia kuna mbwa wamelala kwenye nyasi.
Ndio hiyo mada yetu sasa.
Mhm.
Mwana mkosa mama, akazaliwa mtoto, anatarajia, maana ni sisi tumemleta duniani, sivyo?
Naam.
Kwa hivyo yule mtoto ana haki ya kupata mahitaji yake yote. Hiyo ni haki yake. Tumemleta duniani, kwa hivyo anatarajia sisi kama wazazi. Acha niseme wazazi. Hapa tunasema ni mama. Mama ndiye huwa karibu sana na mtoto. Nakuwaje mwana akikosa mzazi, kuna mambo mengi huwa anakosa, ni kweli. Lakini kwenye diwani yetu hapa tuangalie ushauri wa mama. Wewe kama mama umezaa mtoto, umemnyima ushauri. Huyu mtoto amekuwa hapati mtu wa kumshauri. Sasa yule mtu ambaye anategemea ampe ushauri hana wakati na yeye. Mara nyingi hata hataki kumsemeza, hataki kuongea na yeye. Huyu mtoto baadaye kile kitatokea ni kwamba atatoka nje. Atatoka nje kwa sababu hapa nyumbani hana mtu wa kumuongelesha, hana mtu wa kumwambia maisha inafaa kupelekwa hivi ama vile. Atatoka nje yule mtoto kutafuta marafiki wake wamshauri. Na hapo ndipo mbwa hapo anaingilia. Wale marafiki wake wanaweza kuwa ni wabaya, wapotovu. Ataenda kutafuta ushauri kwao. Na hapo ndipo tumechora hapo mbwa. Sasa ndiye analea huyu mtoto. Kwa hivyo ushauri ambao atapata kule nje ni ushauri ambao anaweza pata ushauri mzuri kutoka kwa marafiki wazuri, lakini kwa upande mwingine ambao huwa ni kawaida sana, anaweza kupatana na marafiki wabaya ambao watakuwa na mshauri. Ule mzigo tulishindwa kuchukua kama wazazi, kwamba tumshauri mtoto, kwa sababu hii ni kazi yetu. Na ushauri ndio haki ya mtoto kutoka kwa mama yake ama mzazi.
Naam.